Uhali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. E bwana, leo hii nipo kujuza taarifa zilizoweza kutrendi katika mitandao ya kijamii. Cha msingi basi, kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kuweza kupata zetu update za kila wakati. Moja kwa moja bwana, bila kupoteza time, issue nzito inaweza kuandalia ama issue nzima inamhusisha Harmonize na Kajala. Tunafahamu bwana wawili hapa sasa hivi penzi lao limekuwa likizidi kutaraadadi. Kila kukicha tunaona bwana furaha ya wawili hao ikizidi kupamba moto kutokana basi na baada ya wawili hao kuweza kuvishana pete ya uchumba ambao bwana tayari wameweza kutangaza rasmi kwamba ni wachumba na muda sio mrefu wataweza kufunga ndoa. Sasa hii imekuwa ni gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii takribani siku tatu siku nne hivi toka bwana Harmonize aweza kumvisha pete ya uchumba bibi mama wake Kajala Frida Masanja na kuzua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii. Wengi wao walikuwa hawaamini kilichotokea kwamba imekuwa ndivyo sivyo kwa wasanii kuweza kufunga ndoa na baadhi ya masupasta wenzao ama baadhi ya watu ambao bwana wamekuwa wakiwapenda kutokana basi na kuwa wao ni wasanii, wamekuwa wakiishi nao bila kufunga ndoa wala bila kushika pete ya uchumba wala kuvalishana. Sasa hii imekuwa tofauti sana kwa Harmonize ambaye ameweza kumvisha pete ya uchumba baby mama wake Kajala Frida Masanja. Sasa leo hii Harmonize ameweza kuonekana bwana katika visiwa vya Zanzibar kila bata pamoja na baby mama wake huyo Kajala Frida Masanja wakiwa ndani ya ngamia. Sasa hizi picha bwana zimesambaa katika mitandao ya kijamii zikionyesha wawili hawa bwana wakiwa wamevalia nguo za kupendeza kweli kweli, wamepiga suti kama Harmonize amepiga suti za kweli. Ukiangalia bwana na baby mama wake Kajala akiwa na furaha kubwa sana, yani inaonyesha penzi lao limekuwa ni penzi ambalo bwana limerudi upya kwa kasi kama ilivyokuwa hapo zamani. Sasa ni mtazamo wako, tupia maoni sehemu ya section, tuambie una mtazamo gani. Zeni subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati.